Karibu wiki moja tangu Wakenya waamue kuingia barabarani kwa kuanza kuandamana na kupigia kelele juu ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025 ya kwamba gharama za maisha zitapanda, gharama za maisha zitakuwa juu, jambo ambalo hili liliwasukuma Wakenya wengi kuamua kuingia barabarani na kuitafuta haki yao ya kimsingi. Tuliona kwamba Ruto alitoa kauli mbili tatu ambazo baadhi yao hawakukubaliana nazo, baadhi yao waliendelea na msimamo wao wa kuandamana kuweza kupigia kelele juu ya kile ambacho wabunge wa bunge la Kenya ambacho waliamua kukipitisha katika mswada wa fedha wa mwaka 2024. Baada ya mswada huo kuwa umesomwa bungeni rasmi na kuwa umepitishwa, Wakenya wakaona ni jambo ambalo lisilowezekana. Jambo ambalo waliamua wao ni hili la kuamua kuingia barabarani na kuandamana, tukio ambalo pia limesababisha kupotea kwa baadhi ya maisha ya Wakenya ambao waliamua kuungana na kuandamana na wenzao. Jambo hili lilikuwa kubwa katika taifa la Kenya, jambo ambalo pia lilipelekea baadhi ya watalii ambao walikuwa Kenya kuamua kurudi kwao. Sasa utakumbuka hivi karibuni Wakenya walifika mpaka ikulu ya Rais Ruto. Kubwa ni kuweza kupiga kelele ama kupaza sauti zao juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kutokea kwenye taifa lao. Sasa serikali ya Kenya ikiongozwa na Rais William Ruto imeamua kuchutama kwa sababu imeweza kutaka kile ambacho Wakenya walikuwa wanakipigia kelele wakitekeleze wao kama wao. Yaani serikali imeamua kutekeleza kile ambacho kilikuwa kikipigiwa kelele na Wakenya wengi ambao waliamua kuandamana na kuingia barabarani. Sasa naomba nikupeleke kwenye hiki ambacho amekizungumza Rais William Ruto wakati akizungumza na Wakenya kwa ujumla kuhusiana na maafikiano ambayo wao kama serikali wameamua kuyachukua kwa sasa. Ni nini ambacho Ruto anaenda kuwaeleza Wakenya? Ndio hiki ambacho naenda kukitazama kupitia Wananchi TV kwa siku ya leo. Mimi naitwa Manoni na hii ni Wananchi TV.
Maneno ya mbolea tumeteremsha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda, imeteremka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 300,000. Hiyo neema Mungu ametubarikia, na Kenya hii tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya, kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Therefore, I am confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change. Because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mimi nawauliza viongozi wa dini, wa Kenya wote, tuombee taifa letu la Kenya. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga.
Nje na hapo mambo yalikuwa ni mengi, lakini muda ukawa ni mchache, ila wanachokiri kama serikali ni kwamba ni kuhusiana na hili ya kuwa wananchi ndio mabosi na wao kama serikali wao ndio waajiliwa na hawa wananchi. Sasa ifike muda Waajiriwa waamue kumsikiliza boss, waamue kuwasikiliza mabosi, nini ambacho wao wanakielekeza. Rais Ruto amesema watashusha yale maongezeko ya baadhi ya vitu, baadhi ya bei ambazo zilikuwa zimepanda kutokana na muswada wa fedha wa mwaka 2024. Hivyo vimeshuka na maisha yatakuwa ni kawaida, lakini lengo ni kuweza kufikia pale ambapo Wakenya wanahitaji kuweza kufika. Nilikuwa nazungumzia kukua kiuchumi, kukua kimaendeleo na vitu vingine. Tusikilize hii pia.
Mimi nataka nimpongeze Rais William Ruto kwa sababu alisikiza pia ground. Na hao waheshimiwa wetu tumemwambia hawa, msitorokee wananchi. Hata kama mliteleza kidogo, mkuje muombe msamaha kwa wananchi. Si iko namna hiyo? Si wakija mtawasikiza? Wakuje kwa raia. Hatuwezi potelea kwa raia kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Si ndio? Lakini sisi tumeamua kama serikali ya kwamba ile yote tunafanya lazima tusikize nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio wenye kusema, na nyinyi ndio mmetuandika kazi, na nyinyi ndio matajiri wetu, na mtu hawezi bishana na tajiri wake.
Anyway, hayo ni baadhi ya yale ambayo yanaendelea nchini Kenya. Sasa tusubiri, je, wataendelea kuandamana ama watasikiliza na kukitilia maanani hiki ambacho kimezungumzwa na Rais William Ruto, kukiri ya kwamba ni kweli vitu vilikuwa vimepanda bei, lakini kwa sasa watashusha kote na maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo Wakenya wawe na maendeleo mazuri kwenye harakati zao za hapa na pale za ujenzi wa taifa. Sasa hiki ndicho ambacho kimeamuliwa na serikali. Kwa sasa tumekaa tunasubiri muda ufike tuweze kujua ni nini ambacho kitatokea kwenye taifa la Kenya. Mimi naitwa Manon na hii ni Wananchi TV. Tuendelee kuwa pamoja kwenye updates zetu kadha wa kadha ambazo zinaendelea kukufikia kupitia Wananchi TV. Until next time, mimi naitwa Manon.